Nitakwenda kukipatia ushindi wa kishindo ili kikaunde serikali. Serikali ya chama cha UDP imeweka vipaumbele katika mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni katika kilimo, jambo la pili ni katika viwanda, jambo la tatu ni kwenye afya, jambo la nne ni elimu na jambo la tano ni viwanda. Ndugu zangu wana Mahaha, kama tunavyojua sera yetu ni kuwajaza watu nini? Kuwajaza watu nini?
Mapesa.
Sijasikia, kuwajaza watu nini?
Mapesa.
Lengo kubwa la chama chetu ni kufungua fursa za kiuchumi ili mwananchi mmoja mmoja aweze kuwa na kipato cha uhakika. Tunapokwenda kwenye kilimo, tuweze kufanya kilimo chenye tija. Tunapopata mazao yetu kuwe na soko la uhakika ambalo mkulima atauza popote pale anapotaka na kwa bei yoyote ile. Mahaha safi! Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi? Kupata ruzuku kwenye kilimo ili sasa huyu mkulima asione kilimo kama ni janga, aone kilimo kama sehemu ya kupata mapato, au sio? Sio jamani? Kama tunavyojua nchi yetu zaidi ya 65% ni wakulima. Kwa hiyo UDP imeweka mikakati mikubwa katika eneo hili kwa kuzingatia ambayo tumejiwekea kama kipaumbele namba 1. Kilimo oye! Wakulima safi! Na tunajikita kuimarisha katika kilimo kwa sababu tuna ardhi ya kutosha Tanzania. Tuna vijana wa kutosha Tanzania. Tuwekeze katika kilimo ili basi tupate mazao ya kutosha ya chakula na ya biashara, ili vijana wetu waweze kujikwamua katika ajira na uchumi, kuwa na uchumi jumuishi. Hapo vipi?
Sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Mahaha vipi?
Sawa.
Hapo je?
Sawa.
Kipaumbele kingine ni kwenye sekta ya viwanda. Tumesema tutawekeza katika viwanda kwa maana kwamba kuuza malighafi ambazo tayari zimeshakuwa badala ya kuuza malighafi ambazo zinakuwa hazina thamani. Tutawekeza katika viwanda hivi na kujenga viwanda vikubwa katika kila mkoa ili sasa tuweze kujiimarisha na kujikwamua katika uchumi, kwa maana tutakuwa na viwanda vya kutosha katika nchi yetu. Sasa hivi unakuta hata baadhi ya vitu vidogo vidogo tunavipata kutoka nje. Lazima tuwekeze kwa sababu tuna wingi wa rasilimali watu ambaye tukiitumia vizuri tunakwenda kuleta matokeo chanya na Tanzania yetu itakuwa kiuchumi. Kipaumbele kingine tena hiki naomba niongee kwa uchungu mkubwa wana Mahaha. Tunataka kumtua mama ndoo. Sasa hivi Mahaha kuna tabu ya nini? Kuna tabu ya nini?
Maji.
Ndani ya uongozi wangu katika miezi miwili, siku 60, nitahakikisha tunachimba kisima kikubwa cha maji ili kuondokana na tatizo la maji katika kijiji hiki cha Mahaha. Tunaona kwamba maji ndiyo uhai wa taifa letu. Tuna hatua chache tu kutoka Ziwa Victoria, lakini kwa nini tuna shida ya maji? Kwa nini? Kwa sababu hatujaweka kipaumbele, na viongozi wenu ambao mmewachagua katika Mahaha kwa maana ya diwani aidha mbunge wameshindwa kuwasimamia. Hao ndio wasemaji wenu wa kujua changamoto za kijiji chetu, wa kujua changamoto za kata yetu. Sasa mwaka huu tufanye uchaguzi sahihi kwa kumtuma diwani ambaye atakwenda kutusemea katika matatizo yetu. Naye si mwingine ni nani?
Jihoroganya.
Sijasikia, ni nani?
Jihoroganya.
Ni nani?
Jihoroganya.
Ni nani?
Jihoroganya.
Wa kata gani? Washishani. Tunatamani kuona kwamba katika maeneo yote nchini suala la maji, upungufu wa maji unakuwa Ni wa kihistoria. Tumedhamiria kuchimba mabwawa makubwa ili kuepukana na hii changamoto ya maji katika maeneo mbalimbali nchini. UDP oye! UDP safi! Changamoto ya maji ndani ya uongozi wetu, tutakapoingia madarakani na kuunda serikali, changamoto ya maji Tanzania itakuwa ni ya kusikika tena, haitokuwepo Tanzania. Kipaumbele kingine kama ambavyo tumesema ni katika suala zima la afya. Tumejiandaa kuangalia suala la afya kama kipaumbele ambacho ni cha msingi sana. Sasa hivi kama ambavyo tumesema, ili tukafanye kilimo lazima nini? Tuwe na rasilimali watu. Ili tuende kwenye viwanda lazima nini? Tuwe na rasilimali watu wenye afya njema. Wenye nini? Wenye nini?
Afya njema.
UDP imejipanga kuwekeza kwa kutoa bima ya afya kwa wananchi wote bila masharti magumu, kwa sababu tunaamini kabisa nguvu kazi ya taifa ni watu wenye afya njema. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Yasikia jamani, au hamtaki? Hamtaki bima? Tumejipanga kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya. Rasilimali tunazo, vitega uchumi tunavyo. Kwani hilo haliwezekani? Tupeni kura muone kama haliwezekani. Tutafanya ndani ya uongozi wetu katika siku 100 kuweka vipaumbele hivi, kwa sababu tunaamini kwamba nguvu kazi ya Watanzania kama ambavyo nimesema ni kuwa na afya njema.
Kama mtatuchagua mtuingize katika madaraka tukamate dola, mimi naamini kabisa kitu cha mwanzo ambacho tutaimarisha ulinzi na amani katika nchi yetu. Hichi ni kitu muhimu sana, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo, bila amani hakuna elimu, bila amani hakuna afya. Lakini kitu cha pili, ndugu zangu, ambacho tutakifanya kama mtatuchagua utuingize kwenye dola, tuiongeze nchi ya Tanzania, ni kutangaza bandari huru. Hii bandari huru ni kwa ajili ya wananchi. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu hii ina rasilimali nyingi sana ambazo zinatosheleza kabisa Watanzania kuwa ni matajiri, lakini kwa sababu ya mambo fulani fulani imekuwa maisha ya Watanzania ni magumu sana. Kwa maana hiyo, endapo mtatuchagua mtuingize kwenye madaraka tukamate dola, kitu cha pili ambacho tunaenda nacho, tutatangaza bandari huru ili ndugu zetu wafanya biashara waingize vitu vyao kwa urahisi na Watanzania waneemeke na nchi yao.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.